Jambo la kwanza niipongeze sana wale ambao ni wadau walioanzisha mchakato huu, sababu kama unavyojua ni kwamba mchakato ndio umeshika kasi kwa ajili ya usajili huo, ili sasa baadaye kuona ndani ya serikali kwamba wanaweza wakawa katika mhimili upi. Na kikubwa kwa maelezo ambayo nimepewa na Dr. Chao Emmanuel ni kwamba wanategemea hili liwe chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini niseme tu kwa mtazamo wangu, sababu na mimi ni mdau wa masuala ya taaluma ya masoko, hili ni jambo kubwa kwa sababu itaboresha masuala ya utendaji wa kitaaluma, professionalism katika masuala ya masoko. Masuala ya masoko ni sayansi na unaweza ukazalisha vitu vingi sana, lakini pale ambapo unazalisha lakini hujui utauza wapi, au unazalisha hujui anayenunua anahitaji kizalishwe vipi, nayo ni changamoto. Kwa hiyo taasisi nyingi na kampuni nyingi duniani zimekuwa zikianguka pale ambapo wanashindwa kuchukulia masuala ya masoko kama ni science. Kwa hiyo nadhani ni faraja kubwa sana kwamba sasa Watanzania wataweza nao kutengeneza chombo ambacho kinaweza kikawa ni mahiri katika masuala ya tasnia hii ya masoko. Lakini jambo lingine na la muhimu sana ni kuona kwamba kikubwa tu wataalam au wanaosomea masuala ya masoko wasijivunie kuwa na vyeti vya masoko. Tunatamani wajivunie kwamba wametoa mchango mkubwa sana katika masuala ya masoko. Lakini la mwisho ni kuhakikisha kwamba watu wetu walio katika tasnia ya masoko wanaweza pia kubadilisha changamoto kuwa fursa, kwa sababu hilo ni jambo kubwa sana. Na mara zote tunasema Tanzania sisi ni matajiri, tuna rasilimali nyingi, na kikubwa ni jinsi gani tutabadilisha rasilimali hizi ziweze kuwa fursa pia za kiuchumi, ambapo itakuwa ni jambo la maana sana. Na kubwa kuliko yote ni kwamba sasa chama hiki au taasisi hii ikikaa vizuri katika muundo wake wa kitaifa na kimataifa, itawezekana kuuza rasilimali watu nje ya nchi. Ndio ile nilikuwa nimeisema human capital chain. Ukishakuwa na human capital chain nzuri, maana yake unaweza kuwa unauza hata huduma yako ya taaluma ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, na ikaingiza pia fedha za kigeni na kuongeza wigo wa ajira na pato la taifa. Ningesema kwamba kupewa tuzo hili ukiwa kiongozi mdogo ni jambo zuri, lakini labda nitumie maneno ya msaafu na Biblia kwamba Bwana Yesu aliambia wanafunzi wake wasifurahi kwa kuwa mapepo yamewasikia, wafurahi kwa kuwa majina yao yameandikwa katika kitabu cha milele. Kwa hiyo na wao wasifurahi tu kama wamepata tuzo hii, lakini wafurahi kwamba sasa wametambulika kama ni viongozi vijana ambao wamefanya vizuri kwa sasa, na waendelee, kwa sababu mara nyingi katika nchi kama hii ya Tanzania tunachosema sio tu kwamba umefika pale ulipofika, lakini unaweza kufanya nini zaidi. Mimi niko kwenye sekta ya mifugo, tuna ng'ombe zaidi ya milioni 33.4, mbuzi zaidi ya milioni 21, lakini tunachosema tunahitaji masuala ya masoko yakae vizuri ili rasilimali hizi sasa ziweze kuuzwa zaidi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hawa ambao tayari wametambulika na kupewa tuzo la kufanya vizuri waendelee zaidi, na kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anavyosema, tunataka mabilionea wengi wa Tanzania, ili hawa vijana wadogo sasa wazidi kuchakata rasilimali tulizonazo na tuwe na mabilionea wengi ambao wanatoka katika sekta mbalimbali na hata katika tasnia ya utaalamu, knowledge based economy.
Msingi kwa leo tumekuwa na wahitimu wa programu ya mafunzo ya wakurugenzi vijana kwa maana Young CEOs. Ni programu ambayo iliendeshwa kwa ushirikiano wa karibu na Clouds Media Group, C&S Forum pamoja na Chuo Kikuu Mzumbe. Na siku ya leo tumehitimisha mchakato huu ambao ulianza kwa mchujo wa vijana zaidi ya 70 ambao waliomba, tukaja mpaka 30 na mwishoni walibaki kama 13 ambao wamehitimu. Na wote wamepitia mchakato ambao ni mahususi, wamepikwa vizuri sana kwa sababu waliosaidia mchakato huo ni wawezeshaji toka ndani na nje ya nchi, na vijana wao waliweza kukutana na wakurugenzi, waliweza kukutana na waadhiri, walikutana na wataalamu wa mambo ya biashara. Lakini pia kama MD wa Clouds alivyosema ni kwamba hatutawaachia hapo, tuna mpango wa kuendelea kuwafuatilia kwamba wanasonga mbele, na hata programu hii sio kwamba inaishia hapa, bado tunaendelea na hii program kwa mwaka kesho. Niliona kwamba hii nchi inaenda kwenye kukua kiuchumi, lakini huwezi kukua kiuchumi na ukaendelea kubaki kwenye uchumi ambao ni endelevu bila kuandaa wanaoongoza sekta ya biashara na sekta ya uzalishaji. Kwa hiyo Niliona ni muhimu kuweza kuwa sehemu ya kusaidia huu mchakato kwa sababu lazima kuwe na mtu wa kuchokoza jambo lifanyike. Kwa hiyo nashukuru nilivyochokoza wenzangu wa Clouds wakanikubalia, Joseph Kusaga akawa yuko mstari wa mbele kukubali jambo hili na tukaanza kulitekeleza. Na leo hii hata kuna hii platform ambayo imezinduliwa hapa ya taasisi au asasi ya sayansi ya masoko. Tuliona kwamba jukwaa hili la kuhitimisha mafunzo haya lilifanyikia hapa kwa sababu masoko na biashara ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, na huwezi kuwa mkurugenzi mzuri bila kujua vizuri eneo la masoko. Na ndio maana tumeona kwamba platform hii ya uzinduzi wa asasi ya sayansi ya masoko Tanzania, kwa maana Tanzania Marketing Science Association, liendane pia na kuwaunganisha wakurugenzi wetu vijana.
Kwanza mimi nishukuru sana uongozi wa Mzumbe kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao katika kuhakikisha kwamba tunafungua milango mingi sana kwa vijana ambao wameanza biashara lakini labda wangehitaji kuwa na uelewa zaidi wa namna ya kufanya business. Kwa hiyo niushukuru sana uongozi wa Mzumbe, na hii sasa hivi kwetu sisi ndio mwanzo. 2021 tunategemea kuwa na mabilionea wengi katika nchi, kama rais, ujumbe wa rais aliyosema kwamba time imefika sasa ya Watanzania kumove kutoka kwenye kati kwenda juu au kutoka chini kuja katikati. Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari plus watu ambao tuko kwenye business, nafikiria tutatumia kila tunachoweza ili tuweze kusaidia kuwapush vijana ambao wana ndoto za kuweza kufika sehemu.
Tupo kwenye uchumi wa kati sasa, tunafahamu ni changamoto kubwa sana ya vijana sana hawa ambao wahitimu sasa.
Yes.
Pengine ni wito gani sasa unatoa kwao?
Mimi nafikiria cha maana sasa hivi ni jitihada plus kufanya kazi kwa uadilifu na kuweka misingi ya kibiashara sawa, kwa sababu kuna wengi wanaweza kuwa wanaingia kwenye biashara lakini labda wanakuwa hawajui vitu vingi, na nafikiri tumekuwa na mazungumzo sio na Mzumbe tu, lakini na vyanzo vingine vya serikali kama mapato, kodi na vitu vile, at least watu waweze kupewa shule ambayo ni shule nzuri kwa kuweza kuendelea mbele zaidi.
Clouds kama Clouds imekuwa ikidili na vijana kwa namna moja ama nyingine, na pengine kwa vijana hawa waliohitimu na wengine ambao watahitimu pengine mwakani na kuendelea, unawaahidi nini wewe ukiwa kama ndo mkurugenzi?
Mimi nafikiria sisi from the beginning tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba wanasogea, na ahadi tunayoitoa sio kwamba baada ya kuhitimu leo tunawaacha. Hapana, nafikiria na sisi vile tutawasaidia kuangalia hata hizo biashara zao wanaweza kuzitangaza vipi na kutoa mawazo pale tunapotakiwa. Kwa hiyo sidhani kwamba ndio mwisho, huu ni mwanzo na ni mwanzo wa kufungulia na vijana wengine wengi tu. Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari kwanza, inamaanisha tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza hao waliohitimu leo waweze kupata platform vile vile, au wao vile vile hata kujitangaza.